BKT Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Sheikh Mohamed Idi Uledi, mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya ya Ilemela. Leo ni tarehe 4 mwezi wa 6 2024, siku ya Jumanne. Kama mnavyoona kisima chetu hiki cha kisasa katika msikiti wetu Al-Aqsa Kiseke kwenye mradi mkubwa wa kituo cha afya kimekamilika. Kama mnavyokiona kimekamilika. Mafundi wetu wamefanya kazi nzuri kwa juhudi kubwa, ndani ya muda mfupi kisima kimekamilika. Kama mnavyokiona kiko vizuri, lakini inshallah taratibu zikamilika za viongozi wetu, wasimamizi wa taasisi na wafadhili, basi inshallah kitakabidhiwa rasmi na mtaona makabidhiano yatakavyokuwa. Lakini kisima alhamdulillah, tunashukuru kimekamilika katika hali hii mnayoiona sasa hivi, iko tayari kufanya kazi, na inshallah tumwombe Mwenyezi Mungu akitupa uhai na salama, basi tutaendelea kukitumia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu unayetutazama Mchondo Online TV, hapa ni eneo la Kiseke, eneo la msikiti ambao ni Masjidi Al-Aqsa Kiseke, lakini ndio sehemu ambapo tunajenga kituo cha afya. Leo tulivyo tutazungumza kidogo, kwa sababu pamoja na yote lakini pia shukurani za dhati hatuwezi kuziacha kuzipeleka kwa shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza Alhaji Sheikh Hassan Musa Kabeke kwa ushirikiano mkubwa sana na hawa ndugu zetu ambao waliowezesha kuja kutuwekea mradi huu wa kisima kikubwa cha maji ambao mpaka leo sasa maji yanatoka, ijapo bado kukabidhiwa rasmi, lakini tunaruhusika sasa hivi kutumia maji. Yani hakijazinduliwa sasa ile rasmi ya rasmi yenyewe, lakini tunaruhusiwa kutumia haya maji kwa sasa. Kwa hiyo tunashukuru pia kwa hilo, lakini itakuwa mchoyo wa fadhila kama tumshukuru mwenyekiti wetu wa halmashauri ya wilaya Sheikh Mohamed Idi Uledi, amekuwa bega kwa bega na sisi viongozi wa kata, yani takribani toka shughuli imeanza hii mpaka leo. Na ili wahusie watu, kuna watu kazi zao wao ni kusema tu maneno sana, lakini ukijiuliza huyu Sheikh Mohamed Idi Uledi tumeshirikiana naye na imamu wetu Bwana Juma hapa takribani mpaka kila kwenda kuanzia kuchimba mpaka hapa sio chini ya siku za wiki moja au mbili. Watu wanashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini hatujaona mtu yeyote anayesema kwamba sasa nyie kwa sababu mnashinda, na tunazirusha kila siku kwamba leo tunawapeni 2000, hatuoni. Lakini mara nyingi ni watu wanazidi kutoa lawama katika mambo. Kwa hiyo hii ni dini, taawanu ala albirri wa taqwa, ndicho nachomalizia kusema taawanu ala albirri wa taqwa, kwamba tusaidizane katika kuamrishana mema na mambo ya kiucha Mungu, wala taawanu ala alithmi wal udwan. Mungu ametukataza tusisaidiane kwenye mambo ya kutengeneza mambo ya chuki, madhambi, uadui. Haya yanakuwa hayafai, kwa sababu malengo tunatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ni faida kubwa ambayo inayopatikana, sio leo, na inawezekana leo faida hii isionekane kwa wanaoiona, lakini faida hii wataipata wenzetu hata si baada ya kufa, kwa sababu maji haya kwa namna yalivyo yanaweza kwenda zaidi ya karne. Sasa watakaokuwa wamebaki wanatumia kwenye vituo vya afya, wagonjwa wakija watatumia maji, watu wanakuja kusali watatawadha. Kwa hiyo wakati huo sasa ndio itakuwa faida kubwa ambayo watu wataiona faida ambayo leo hawajaiona. Kwa hiyo tunachopokea kwa sasa, tunaamini kutunza kisima hiki kwa hali na mali, na tunafikiria kuanzia leo hii tumekabidhiwa awamu ya kwanza, tunafikiria sasa tunaweka fensi kwa mimi tuseme heshima alaikum, tunahitaji waya meshi za waya zile za fensi na viguzo. Kwa hiyo atakayekuwa tayari, kwa sababu mradi huu sio wa Sheikh Mchondo, sio wa Sheikh Kabeke, sio wa Sheikh Mohamed Uledi, sio wa Mzee Mkiza, sio wa Mzee Mchola. Huu ni mradi mzima wa jamii yote kwa ujumla. Kwa anayeona pia anaguswa, atuletee nguzo hapa, atuletee hizo waya za fensi ili tuweze kuweka fensi ili wasiji watu kuvuruga kwenye mradi mkubwa kama huu. Inshallah, ni mimi ndugu yenu Sheikh wa kata ya Kiseke, na ukaribisheni sana na tunazidi kushukuru sana. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Sheisa, ni fundi wa mradi hapa toka mwanzo kuchimba mpaka mradi ulipokamilika. Nashukuru Mungu nimeweza mradi salama, maji yanatoka mengi ya kutosha na ujenzi umekamilika, ila kitakachofuatia watakuja wakubwa ambao wameniagiza kuhusiana na huu mradi. Hivyo watakapofika watakuja kukabidhi huu mradi rasmi na kuweka mabango ambayo yanatakiwa katika huu ujenzi.
Nashukuru sana.
Kisima hiki kina mabomba mangapi kwa ujumla ambayo yamezunguka?
Kisima hichi kina mabomba sita. Kila upande kuna mabomba mawili.
Unaweza kutuelekeza labda?
Bomba la kwanza ni hili hapa ambalo linatoa maji. Bomba la pili ni hili hapa ambalo linatoa maji. Bomba la tatu ni hili hapa ambalo linatoa maji. Bomba la nne ni hili hapa ambalo linatoa maji. Na bomba la tano ni hili hapa ambalo linatoa maji. Bomba la sita ni hili hapa ambalo linatoa maji. Kwa hiyo kiujumla maji yanatoka na ni matamu yasiyokuwa na chumvi, ila kwa huku ndani ndipo kuna mitambo yetu ambayo unaweza ukawasha maji yakapanda na kushuka, na hapo unaweza kuruhusu maji kutoka nje kwa usalama zaidi. Mradi wetu umeshakamilika.
Na labda tenki lililoko juu lina ni ya lita ngapi kwa ujumla?
Tenki iliyoko juu ni tenki ya lita 5,000 ambayo lina uwezo wa kuhifadhi maji mengi kwa matumizi ya binadamu mengi tu. Taratibu ambazo zinatakiwa ni kutunza kisima, kwa sababu ukitunza kisima unaweka uhai mwingi wa maji kuendelea kupatikana, ila ukitumia visima vibaya, basi mradi pia utakuwa umekufa, ambayo itakuwa ni hasara ambayo imetia katika hichi kisima. Hivyo nawashauri watumie maji vizuri kwa wakati na kwa mfumo ambao unatakiwa ili kulinda kisima.
Usiache kusubscribe BKT Online TV.